Pia ninaye Access Bank ambaye anatudhamini kwa msimu huu. Ninaye Mwanza Pure Drinking Water ambaye anatudhamini. Ninaye Emirates ambaye pia ni sponsor wetu. Kwa hiyo ni vizuri mimi kuwatambulisha kwenu, lakini pia mimi sio mwongeaji sana, ni kwa ajili ya wao kuamini kila ambacho wameweka kwetu, na sisi tunaamini wamefanya kitu sahihi na wakati sahihi, kwa sababu tayari tunaelekea mechi ya kesho kutwa kwa ajili ya kucheza na Kagera Sugar. Tayari hii inaongeza kitu fulani kwa ajili ya timu yetu, na ninawaahidi pia kabisa kwamba hatutawaangusha kwa sababu ni sehemu sahihi ambayo mmewekeza fedha zenu.
Kwa majina naitwa Sijaona Simon Marosha, ni afisa mwandamizi wa masoko kutoka Access Bank. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi wa Access Bank ambaye alitakiwa awepo hapa lakini amepata majukumu mengine ya kikazi, napenda kusema kwamba naamini kabisa kwamba tuko sehemu salama na sehemu sahihi kabisa kuidhamini timu ya Alliance Football Club, kwa maana kwa kutumia uwekezaji wetu ambao tumeufanya hapa jijini Mwanza, tunaamini klabu hii ya Alliance imekuwa ni kivutio kikubwa kwa wakazi wa jiji la Mwanza, kwamba Access Bank katika kuithamini au kukubaliana na jamii jinsi gani ambavyo inatakiwa kwenda katika upande wa michezo hasa hususan soka, kwamba tumeamua kuwekeza katika timu hii ili tuone kwamba kupitia michezo Access Bank na yenyewe inakwenda kufaidika kwa jinsi gani. Kitu ambacho napenda kuzungumza zaidi ni kwamba licha ya kudhamini tu timu ya soka ya wanaume, pia tumedhamini timu ya soka ya wanawake. Kwa hiyo kwa uwanda huu ambao tumeenda kufanya kama Access Bank, naamini jiji la Mwanza linakwenda kututambua, timu ya Alliance inakwenda kufanya vizuri, na niwachagize tu kwamba Alliance kwamba tujiamini kwamba mwaka huu tunakwenda kuchukua ubingwa.
Sisi kama Maji ya Mwanza tunayo furaha kwa ajili ya si tu kualikwa mahali hapa, lakini kwa ajili ya kuwekeza katikati ya timu ya Alliance. Tumeanza nao tangu mwaka jana mpaka mwaka huu. Maana yake tangu tumeanza, maana yake na sisi tulianza mwaka jana. Na kwa sababu hiyo tumeona kuna faida unapowekeza. Wapo watu ambao walikuwa hawanywi maji yetu, lakini anaponunua anasema niliyaona siku ya mechi ya Alliance na timu fulani. Maana yake hiyo ni chachu. Ingewezekana tusingetokea mahali pale, labda yule mtu asingeona kwamba tupo. Kwa kuwekeza kwetu Alliance kunatusaidia, na tunaamini tunapoanza msimu mpya tutafaidika zaidi na zaidi. Kwa nipende tu kusema kwamba kila anayewekeza mahali hapa tuko wengi, lakini tusikate tamaa, maana yake nafasi bado ipo ya kuonekana, sio tu Mwanza, maana yake timu inapocheza mahali hapa ni Tanzania nzima inaona. Maana yake kama una biashara ambayo bado unatamani kuendelea kuifungua mipaka, Alliance itakufikisha pale unapotaka kufika. Kwa hiyo sisi tunashukuru kuwa kama wadhamini.
Tumeamua kuwekeza na Alliance na naamini tutapata ambacho tunakihitaji kwao na wao pia wanakipata kwa ambacho wanakihitaji kwetu. Na moja ya vitu ambavyo tumewekeza katika Alliance, sipendi kuzungumzia masuala ya fedha. Nafikiri tuangalie ni vitu gani ambavyo sisi tumejikita kwenye udhamini wetu ndani ya Alliance. Kitu cha kwanza tumejikita kwa kuweza kuwasaidia swala la usafiri, yani masuala ya usafiri, nazungumzia mafuta ya kwenda popote Tanzania hii Alliance watakuwa wanachukua kupitia fedha za Emirates. Lakini pia kuna swala la mchezaji bora wa kila mwezi ambapo nafikiri watu wengi wanawasahau wachezaji. Unaweza ukajikita kudhamini klabu ama timu lakini ukasahau mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu tumegundua timu nyingi pia zinakuwa zinagombana na wachezaji hapa na pale. Sisi tumeona kwamba ili kuwaongezea motivation wachezaji waweze kupambana na kuweza kulinda karia yao ambayo itakuwa ni faida pia kwa timu ya taifa, tumeamua kutoa tuzo ya kila mwezi kwa mchezaji wa Alliance ambaye atakuwa anachaguliwa na jopo la benchi la ufundi, lakini pia majina hayo yanapelekwa kwa mashabiki wa Alliance ambao watayapigia kura. Lakini pia wachezaji wenyewe wa ndani ya Alliance watakuwa wanapendekeza nani ambaye ameperform vizuri katika mwezi husika, na baadaye Emirates itatoa tuzo pia fedha kwa mchezaji ambaye atakuwa amefanya vizuri katika mwezi husika. Lakini pia tutakuwa tunatoa fedha ambazo zitakuwa zinaingia Kwa sababu tayari wameshapata mdhamini wa maji, hizi fedha zingine zitaingia kwenye maeneo mengine ambayo ya kuiboresha timu ili timu iwe timu sahihi.
Ambayo inaenda karibu bilioni 1 kwa msimu huu. Lakini pia utakumbuka kwamba tuna wadhamini wa TFF ambao tuna Vodacom, tuna pamoja na wadhamini wengine. Lakini sisi kwa upande wa wadhamini wetu sisi tumeweza kuchukua asilimia kadhaa za udhamini ambao kwenye bajeti yetu mwaka mzima. Kwa hiyo udhamini wa wadhamini wetu wote tuna karibu milioni 400 ambazo wameweza kutudhamini kwa msimu wa 2019 2020. Wamechukua package ambayo ni platinum ambayo ina asilimia 50. Baada ya hapo imefuatiwa na Access Bank ambao kimsingi wenyewe wameweza kutudhamini katika engo ambayo wamechukua asilimia 20 ambayo ni gold. Lakini baada ya hapo tumewakabidhi Mwanza Pure Drinking Water ambao wamechukua kwenye kipengele cha bronze ambacho kina asilimia 15 pamoja na wenzetu wa Emirates Builders ambao pia wenyewe wamechukua asilimia 15. Kwa hiyo ndio udhamini ambao tumepata katika package zote hizo.